Orodha ya uteuzi wa kidiplomasia ilijumuisha wanadiplomasia waliobobea, wanasiasa na waliokumbwa na kashfa wakipewa majukumu na Rais William Ruto. Miongoni mwa walioteuliwa ni pamoja na aliyekuwa waziri wa kilimo Willy Bett ambaye amehamishwa kutoka New Delhi, India hadi Beijing, Uchina. Balozi Tabu Irina anaondoka Tokyo, Japan kuelekea Dublin, Ireland. Balozi George Morara Orina ametumwa Addis Ababa, Ethiopia akichukua nafasi ya Balozi Jean Kamau. Balozi Philip Mundia ametumwa Maputo, Msumbiji, huku Balozi Isaac Parashina akielekea Abuja, Nigeria, wakati Balozi Frederick Musambili akitumwa Roma, Italia. Balozi Angeline Kavindu atakuwa Stockholm, Sweden, huku Balozi Betty Chebet akitumwa Paris, Ufaransa kuchukua nafasi ya Profesa Judy Wakhungu. Balozi Stella Orina ametumwa Berlin, Ujerumani na kuchukua nafasi aliyekuwa katibu wa kisiasa na kidiplomasia Tom Amolo kama balozi. Jane Wairimu anachukua nafasi ya Catherine Mwangi huko Pretoria, Afrika Kusini. Wengine ni pamoja na Kanali mstaafu Shem Amadi aliyeteuliwa Kinshasa, Congo, Sabdio Dido anaenda Gaborone, Botswana, Jeremy Nyamasio anaenda Juba, huku Jeremy Laibuta anaenda Khartoum, George Makgoe anaenda Djibouti na Joyce Hasimwa anaenda Luanda, Angola. Wengine ni Janet Mwasasi ambaye ametumwa Kigali, Rwanda, huku Masi Mueni atakuwa ndiye balozi Arusha, Tanzania. Fauzia Abdirahman anaenda Bern, Uswizi. Sharon Olesein Madrid, Uhispania. Maurice Makolo akitumwa Vienna, Austria na Profesa Peter Ngure huko UNESCO, Ufaransa. Amy Jerono anaelekea Seoul, Korea Kusini. John Ekitela akielekea Kuala Lumpur, Malaysia. Wilson Kogo, Canberra, Australia. Mohamed Ramadhan kule Riyadh, Saudi Arabia. Luteni Jenerali Albert Kendago akitumwa Tel Aviv, Israel na Mohamed Nur Aden akitumwa Doha, Qatar. Kwa mara ya kwanza Kenya imeteua balozi kuhudumu Hargeisa, Somalia kufuatia uteuzi wa Abdi Weli Mohamed Hussein. Orodha ya Ruto pia ilijumuisha viongozi wa kisiasa kama vile aliyekuwa mbunge wa Igembe ya Kati Kiringo Kubai ambaye ametumwa Mogadishu, Somalia, na Peter Munyiri, mkurugenzi wa zamani wa benki ya Family na mgombeaji wa ugavana wa Nyeri katika mwaka wa 2022 ambaye ameteuliwa kuchukua nafasi ya Willy Bett huko New Delhi, India. Munyiri atasaidiwa na Terry Ramadhani aliyekuwa mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya ugavi wa dawa nchini KEMSA aliyesimamishwa kazi. Ramadhani aliachishwa kazi kwa njia ya kutatanisha na bodi nzima kuvunjiliwa mbali. Hali ya kesi hiyo bado haijulikani na suala hilo bado halijatatuliwa. Ramadhani ni miongoni mwa wanadiplomasia 14 walioteuliwa kama manaibu mabalozi. Uteuzi huu wa kidiplomasia ni sehemu ndogo tu ya mabadiliko aliyoyafanya Rais William Ruto, ambaye aliwaacha baadhi ya wanadiplomasia walioteuliwa chini ya serikali aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta kuendelea kuhudumu. Safin Achieng' Ouma, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.